Wazazi wake, sasa majukumu yale yatakuwa ni juu yako. Anasema nimekubali. Anaulizwa utakwenda kumvisha mwanamke huyu kama ambavyo ametaka Allah? Mwanamume anakubali, anasema ndiyo, nitamvisha kama ambavyo Allah anataka. Utamlisha kama ambavyo Allah anataka umlishe? Mwanamume anakubali. Yaani yale anaambiwa pale anaona kama anacheleweshwa, kwamba kwa nini wewe shekhe unanichelewesha, niachie nikachukue mzigo wangu. Kumbe kuna majukumu baada ya kuyakubali pale anayapa mgongo baadaye. Sasa tunakumbushana ili iwe ni sababu ya kama tuliyadharau tuliyasahau haya, tukumbushane. Ikiwa tuliyasahau tuanze kukumbuka kwamba kuna majukumu tumeyasahau. Ikiwa hatukuyasahau basi tuyasimamie vizuri katika majumba yetu. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anatufahamisha kupitia maneno haya, anatuambia Shekhe ambaye kaandika kitabu, Mwenyezi Mungu amrehemu, kafanya kazi kubwa ya kutuletea mambo karibu yetu. Ingawa tumekuwa wavivu wa kusoma, lakini mashekhe wamefanya mambo mengi. Wanatuambia alamu annahu kad ghaliba ala nisai fi hadha zaman at-tabarruj, hakika imekuwa ugumu mkubwa kwa wanawake wa leo kuacha mambo ya kujipamba. Hawawezi kutoka majumbani mwao wakawa hawakujipamba. Wanajipamba sijui wanampambia nani huko wanakokwenda. Tena waqillat haya, na pia wana uchache wa haya. Lakini nani kayafanya haya? Ni wewe mwanamume ambaye ulipewa majukumu ukayasahau majukumu yako, kwamba wewe ndo msimamizi, uhakikishe mke wako hatoki ndani isipokuwa kwa ruhusa yako, hatoki akiwa akajipamba na mambo mengine kama yale. Lakini kwa sababu tukayawacha haya majukumu ambayo ni ya kwetu, angalieni wake zetu wanapotoka majumbani, wanatokaje? Wakitoka majumbani na wakaenda katika sehemu mbalimbali, wakaenda maofisini, wakaenda katika kazi mbalimbali, wakaenda katika sherehe kama vile za maharusi na mengineyo. Hebu tuangalieni wake zetu wanatoka wakiwa katika hali gani, wamejipamba na wakitoka wakiwa hawana haya. Yaani hajali mwanamke wa Kiislamu anatembea vipi au anazungumza na nani, hana haya kabisa. Walmashi bitaghayyuni au bitaghannuji fi jumuati rijal, lakini pia vile kutembea kwa magogi na mbwembwe akiwa anapita katika mikusanyiko ya wanaume. Mwanamke huyu amedhibitiwa na mwanamume, ameolewa, lakini bado anapita katika mikusanyiko ya wanaume akiwa anatembea kwa maringo na mbwembwe kabisa. Wal aswaqi, lakini pia mwanamke huyu anatembea mpaka masokoni. Ni mke wa mtu, lakini anapita masokoni, anagombana na yule, anazungumza na huyu, anacheka na yule, na wengine kufikia kumkamata makalio yake. Akiulizwa vipi, anasema shemegi yangu yule bwana. Shemegi yako, sheria ya Kiislamu imekuruhusu ufanye hivyo? Ah, namtania ni utani. Hakuna utani katika dini. Huo ni uasi, hakuna utani huo ndugu zangu Waislamu. Kwa hiyo mwanamke huyu kaachwa na mume wake huru, anafanya analotaka, anapita mbele za Waislamu, anapita mbele za wanaume, anapita masokoni, wala hajali anakwenda wapi wala anarudi wapi. Ameachiwa kabisa. Kwa hiyo mwanamume huyu tunamkumbusha kwamba amesahau majukumu yake. Jukumu lake kubwa ni kumlinda huyu mwanamke kwanza. Waqarna fi buyutikunna, Allah anawaambia wanawake kaeni majumbani mwenu, wala tabarruja tabarruja jahiliya alula, na wala msitoke mkiwa na mapambo kama alivyokuwa anajipamba watu wajinga wa mwanzo huko. Leo haya yote yanafanywa katika jamii zetu ndugu zangu Waislamu. Utawakuta Waislamu wanakwenda katika harusi ya Muislamu mwenzao, lakini la kusikitisha unamkuta mwanamke wa Kiislamu yuko ndani ya gari anatikisa viuno, yuko ndani ya gari anatikisa mwili wake, kumbe hajui kama ule mwili anaotikisa ni chakula cha wadudu. Baada ya muda mdogo akiingia kaburini, mafunza wanaitana, yeye njoni, tayari ule mzigo umefika. Mtume swalla salam anatuambia mwanadamu ana sehemu tatu. Sehemu moja ni kuliwa na wadudu. Kwa hiyo huo mwili ambao anauringia mwanamke kuutikisa mbele za watu, huo ni chakula cha wadudu. Lakini swali tunajiuliza moja, huyu mwanamke mpaka kafikia akakata viuno mbele ya gari au kwenye gari mbalimbali zinazopita majiani au kwenye magoma kama vile madufu, marusha roho na mengineyo, nani kamruhusu kufanya vile kama si wewe mume ambaye uliwacha majukumu yako? Kwa kuacha majukumu hakuna salama. Kwa kuacha majukumu yake mwanamume akajifanya hana habari nayo, mpaka ikafikia leo kupewa majukumu hayo akina mama.
Kwamba mtoto akiteleza, akikosea, akipotea, ni mama yake ndo kasababisha. Kumbe wewe baba ulikuwa unatakiwa uwe msimamizi wa kuwasimamia wale ambao wanakulazimu kuwasimamia. Leo ndugu zangu Waislamu, tuko wapi na maamrisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam? Lakini pamesemwa idha dhaharat fi imraati thalatha khiswali, yatakapokutikana kwa mwanamke mambo matatu, yakionekana kwa mwanamke mambo matatu, basi mtu huyo tusama kabihatan, anaitwa kabih, mtu muovu, au anaitwa kahaba kwa lugha nyingine ambayo haipasi mtu kumwita hivyo, lakini akihusishwa au akijibebesha mambo matatu, basi huyo mwanamke ni kahaba vyovyote atakavyokuwa. Jambo la mwanzo tukaambiwa khurujuha fi nahari, kutoka kwake mwanamke huyu wakati wa mchana, mutabarrija, akiwa amejipamba, akiwa ana manukato, ananukia, anakwenda katika shughuli zake za kawaida, anakwenda katika matembezi yake akiwa ananukia. Siku moja Abu Huraira radhiallahu anhu alimuona mwanamke mmoja anapita njiani. Yule mwanamke alikuwa akajipamba kweli kweli, ananukia mpaka harufu yake manake inasikilikana kwa wengi ambao utampitia karibu yake. Abu Huraira akamwambia, ya amatallahi riji ila baitiki, ewe kijakazi wa Allah, rudi nyumbani, waghtasili min aljanaba, na ukaoge janaba, fa innaki kad zanait, hakika wewe kushazini. Samitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul, nilimsikia mtume akisema, mwanamke yeyote ambaye atatoka nyumbani mwake akiwa akajipamba ananukia, huyo ni mzinifu. Wangapi katika wake zetu ni wazinifu leo? Tena mwanamke anatoka hata ruhusa aombi kwa mume wake, anatoka yeye kama yeye. Inasimuliwa katika visa kwamba bwana mmoja akatoka kamwambia mke wake kwamba huna ruhusa ya kutoka. Mwanamume akatoka kaenda na shughuli zake. Mwanamke alipoona kwamba mume wake katoka, na yeye akaanza kujipamba, wenyewe wanasema akajimaliza kabisa, akaenda kule ambako amekatazwa asiende. Kulikuwa na harusi sehemu, akaenda kule. Alipofika, kwa sababu amejipamba sana, na yule mume wake kafika kule, baada ya kumuona hajamjua kabisa, ikabidi watume watu, jamani, hebu nitieni yule mwanamke. Na hii ndio sifa ya wengi wanaokwenda katika dufu. Hawendi kule kwa ajili ya dawa, wala hawendi kwa ajili ya mawaidha wala lolote. Anakwenda kumwangalia mwanamke gani kakosa adabu zaidi, mwanamke gani ni mkosefu zaidi, mwanamke gani anatukusa nyama zake zaidi. Huyu ndo ambao wanamwangalia wao. Kwa hiyo yule bwana akaenda akaitiwa mwanamke yule, kumbe maskini ni mke wake mwenyewe hamjui, kwa sababu toka baada ya kumwoa hajawahi kujipamba ndani ya nyumba. Amejipamba kwa sababu anakwenda harusini, anajipamba kwa sababu ana safari zake mwenyewe za muhimu. Lakini mwanamke kujipamba kwa ajili ya mumewe yuko bize, hana nafasi. Kwa hiyo mwanamke yote ambaye atatoka nyumbani kwake akiwa akajipamba, ni mwenye kunukia, akajitia uturi na mambo mengine, huyo mwanamke anahesabiwa ni mzinifu, arudi nyumbani akakoge janaba. Ndugu Islam, kusimuliana habari hizi ni katika njia ya kuhusiana, ni katika njia za kukumbushana kwamba tusisahau majukumu yetu. Mwanamume ana majukumu yake katika Uislamu, halikadhalika na mwanamke ana majukumu yake katika Uislamu. Yeyote ambaye atasahau majukumu yake, basi anakwenda katika kupotea na anapata adhabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika maisha ambayo yanafuata ni maisha ya milele. Na Mwenyezi Mungu atukinge na adhabu zake, atunusuru tusiwe miongoni mwa watu wenye kuadhibiwa. Enyi ndugu Islam, yajibu ala rajuli an yakuna dha ghira, inalazimu kwa mwanamume aliyetimamu akili ambaye amesimamia majukumu yake kama ambavyo Allah amemwamrisha, anatakiwa kwanza awe na jambo moja la wivu. Mwanamume wa Kiislamu anatakiwa awe na wivu ala zaujati, kuwa na wivu kwa mke wake. Fa innal ghira min ad-dini, kwa sababu wivu kwa mwanamume ni katika dini. Mwanamume aliyekosa wivu anaitwa deyuth, na huyu haingii peponi. Katika mlango wa pepo umeandikwa anta haramu ala deyuthi, wewe mlangoni haramu kupita mtu ambaye hana wivu. Kwa hiyo mwanamume anatakiwa akiwa ni Muislamu, akiwa ni muumini mwenye kusimamia maamrisho ya Allah, ni mtu ambaye kapewa majukumu, ana mke, anatakiwa awe na wivu, kwa sababu kuwa na wivu ni katika dini. Faman la ghirata lahu la dina lahu, na yeyote ambaye hana wivu basi huyo hana dini.
Ni kama mnyama anajiendea tu, anakwenda akirudi basi. Kwa hiyo mwanamume anatakiwa awe na wivu. Qala alayhi salam, Mtume anasema thalathatu la yadkhuluna aljanna, watu aina tatu hawaingii peponi, wala yajidu riha aljanna, wala hawaipati ile harufu ya pepo. Pepo ina harufu yake, harufu ambayo mtu ambaye atapitishwa umbali wake na pepo kuna miaka 500 ili aipate ile harufu ya pepo, namna ambavyo atapitishwa mbali. Kwa hiyo kuna watu aina tatu, sio watu watatu, watu aina tatu. Mwenye aina moja katika hizo tatu, huyo haingii peponi, kwa mujibu wa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na yeye anazungumza haya, hazungumzi kwa matamanio yake kwamba Allah amemruhusu aseme. Anatuambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ad-dayuth, kwanza mtu aliyekuwa hana wivu kwa mkewe. Akaulizwa ni yupi yule youth ya Rasulullah? Akasema ni yule ambaye anafahamu mabaya au machafu ya watu wake nyumbani, lakini akakaa kimya. Anajua kwamba mke wake ana mambo machafu anayafanya, lakini akatulia kama hana habari. Tena akafurahia kwa sababu yeye anapata maslahi kwa mambo yale ambayo anayafanya mke wake. Huyu ni mtu ambaye hataipata pepo ya Mungu mpaka arudi nyuma. Na kurudi nyuma si kurudi kinyume nyume, bali arudi atubie kwa Mwenyezi Mungu na awe na tabia ya kuwa na wivu kwa mke wake. Mtu wa pili, warajulatu minan nisai, mwanamke ambaye anajifananisha na wanaume. Yeye ni mwanamke lakini hajaridhika ule wanawake wake, akahusudu kwamba naye awe mwanamme, akavaa nguo za kiume, akahusudu sauti, akahusudu mwendo, kama vile ambavyo wako wakosefu wa adabu wanaume wanahusudu nao pia wewe wanawake. Mwanamme akahusudu mwendo, mavazi, yani kila analolifanya mwanamke naye anahusudu kulifanya. Huyu haingii peponi hata siku moja, mpaka kwanza atubie kweli kweli kwa Mwenyezi Mungu, aombe msamaha, amuombe Allah amsamehe. Kwa hiyo mwanamke ambaye anajifananisha na wanaume, huyu haingii peponi hata siku moja, mpaka kwanza abadilike tabia yake. Na Mtume ametuambia laana Allahu rajula, Mwenyezi Mungu amemlani mwanamme yalbisu libisatal mar'ati, mwenye kuvaa mavazi ya kike. Mwanamme ukivaa mavazi ya kike Allah amekulani, na kulaniwa maana yake ni kutoka katika rehma za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini alkadhalika walmar'atu, na mwanamke vile vile kalaaniwa, talbas libisat rajuli, mwenye kuvaa mavazi ya kiume. Kwa hiyo mwanamke ana mavazi yake anatakiwa avae, na mwanamume kaiko mavazi yake kisheria anatakiwa avae. Hakuna kuingiliana katika mavazi, kila mmoja avae vazi lake kulingana na umbile lake. Kwa hiyo mtu wa pili ambaye hatoipata pepo ya Mwenyezi Mungu ni mwanamume mwenye kujifananisha na mwanamke au mwanamke mwenye kujifananisha na wanaume. Hawa ni watu ambao hawatoipata pepo ya Mungu mpaka watubie. Na mtu wa tatu, mudminul khamr, mtu mwenye kudumu na kunywa ulevi. Yeye maisha yake yote ni mtu wa sistimu tu, ni mtu wa ladha, maisha yote ni mtu wa kulewa. Haingii peponi mpaka aache ulevi. Akifa na ulevi anakwenda motoni. Kwa hiyo kila mmoja ambaye ajijua ni mlevi aanze kutubia, muda ni huu hapa, hakuna muda mwingine. Muda ndio huu, arejee kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, aache kutubia. Inasimuliwa katika hadithi ambazo zina mazingatio. Saidna Umar radhiallahu anhu, katika wakati ule ambao pombe ilikuwa haijaharamishwa moja kwa moja, kanywa ulevi usiku, kafika salatul fajri, kawaswalisha watu rakaa tatu, halafu auliza niongeze. Yaani wewe hapo ulipo imamu kushatuongeza rakaa tatu, kushatupigia asubuhi, bado atuuliza tena utuongeze, mtihani kabisa. Kwa hiyo ulevi, kila mlevi ajue kwamba hiyo ni hali mbaya na anatakiwa aiwache. Akifa akiwa anaulewa, basi ni mtihani mkubwa. Kwa hiyo ni wajibu wa kila Muislamu kuhakikisha kwamba yeye anajiepusha na ulevi. Na huo ulevi ndio mama wa maasi yote. Ukitaka kumwasi Allah kwa lolote, fanya ulevi au kunywa ulevi. Moja kwa moja wewe utamwasi Allah. Lakini wakatokea watu wenye akili, waliosoma, wenye madigirii, wenye vyeti vya kilimwengu, watu wenye elimu waliosoma duniani, wanasema kwamba kuna ulevi halali na ulevi haramu. Innamal khamru wal maisiru wal ansabu rijsun min amali shaitani fajtanibuhu. 5:90. Allah anasema katika Qur'ani sura ya 5 aya 90 kwamba ulevi, kamari, kuabudia masanamu yote ni uchafu na ni katika njia za shetani. Atokea mtu akwambia kuna ulevi mwingine ni halali bwana, kwa sababu anapata maslahi yake, ule ni halali. Huu alio kwa hakuna maslahi, huu ni haramu. Tumepata wapi haya? Kwa hiyo mtu wa tatu ambaye hatoingia katika pepo ya Allah ni mlevi. Kwa hiyo walevi waache ulevi, waache kulewa, wamwelekee Allah Subhanahu wa Ta'ala ili waweze kupata msaada na nusura yake.
Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema Ibrahimu alikuwa na wivu. Nabii wa Mwenyezi Mungu Ibrahimu alikuwa na wivu. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema na mimi pia nina wivu. Pale pale akatokea sahaba mmoja akamwambia, ya Rasulullah, mimi nikimuona mtu na mke wangu, kafuatana na mke wangu, simsalimii ila nakata kichwa kwanza. Yaani nakata kichwa chake, halafu kama kuna maamkizi na mengineyo yatafuata. Mtume akaona huyu kapanda katika wivu. Yaani sahaba wangu mtu hata kumuuliza nani yako, pengine kaka yake, rafiki yake na nini, wewe unakwenda kukata kichwa. Ambia Rasulullah, siulizi. Mimi nikimuona mtu kafuatana na mke wangu nakata kichwa chake. Angalia jinsi wasahaba walivyomfahamu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini sisi wake zetu huchukuliwa eti kwa kisingizio kwamba wako katika kutafuta maisha, eti kwa kisingizio kwamba yule ni actor, anaekti michezo siku hizi, ni msanii. Watu wanakwenda kuekti michezo, wanayafanya ya kuyafanya. Wewe baba uko nyumbani huku, mke wako yuko wapi? Yuko kwenye kuekti, yuko kwenye michezo, mkangu msanii. Leo unafurahia kabisa, wewe huna wivu. Huwezi kumwacha mke wako akaenda katika sehemu ambazo huzielewi, hujui muntaha wake, mwisho wake utakuwaje, halafu useme kwamba bado ni mke wako na unampenda, una wivu naye. Kwa hiyo masahaba walipofikia kwamba akimuona mtu na mke wake tu yuko tayari kumuua moja kwa moja mtu. Saidna Ali asema, laiti kama mimi namjua nzi ambaye atatua katika shavu la mke wangu ni dume, basi namuua. Angalia watu walivyofahamu na kufikia zile daraja za kuwa na wivu, mpaka wadudu wasio hatia wanataka kuuliwa. Wewe unamwacha mke wako nini? Yuko mkutanoni, yuko kwenye dufu. Ukifika kwenye dufu pengine ni mke ustazi, lakini yeye ndo akatika zaidi kuliko watu wajinga. Yaani ukifika mke wa ustazi ukimwangalia anavyocheza kwenye dufu, ukiambiwa yule ni mke wa ustazi fulani, wallahi huamini. Utashika, utatia kidole mdomoni, ushangae ustazi gani huyu? Lakini tujitahidini inshallah. Haya ni mengi ya kuelezea, lakini muda ni mchache. Tujitahidini ndugu zangu Waislamu. Kila mwanamme ahakikishe anasimamia jukumu lake vizuri, na wale wanawake majumbani wahakikishe kwamba wanasimamia majukumu yao. Jukumu kubwa kwa mwanamke ni kumtii mume wake. Mwanamke afanye anayoyafanya, lakini kama hajamtii mume wake hamna kitu, ni bure kabisa. Kwa hiyo ni wajibu wa kila mmoja katika wanawake na wanaume kutiana, yani kila mmoja kumsikiliza mwenzake katika yale ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala anayapenda na kuyaridhia. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuwafikishe kuweza kuyasimamia haya na atujalie tu ni miongoni mwa watu wema ambao wataingia katika pepo yake, na atuepushe na watu waovu ambao wataingia katika moto birahmatika ya arhamar rahimin.